Naambia kabisa.
Wananchi, leo tulipanga kuwafunga 7 na wanajua kwamba leo wanafungwa nyingi.
Sio tano, hata 10.
Yaani leo ilikuwa tunawapiga nyingi kweli kweli. Wakijumlisha na zile.
Wamekula nauli.
Twende hapo.
Si wamekula nauli, wametukimbia geto. Wananchi tunawasubiri kuwapelekea Wangekula mengi magoli, Yanga si ya kitoto.
moto. Waambie.
Tutakutana.
Oya, si
Kwa maana hiyo wananchi ninyi bado mpo mpaka
tupo mpaka timu ifike.
Mpaka timu yetu ifike.
Mpaka timu yetu ifike.
Mpaka timu yetu ifike.
Na viongozi wa Yanga timu wailete hapa. Yanga oye. Yanga tarehe nyingine hatui. Tuelewane hapo. Alafu tuone na hiyo tarehe nyingine.
Sema mmuuliza nini? Mkasema mechi ya tarehe 8. Akasema hivi, mechi ya tarehe 8 sisi tunasusia tuingize timu. Klipu zipo. Yaani wewe msitafute excuse kwenye kanuni wamevunja. Kanuni inasemaje? Kanuni inasema kama timu haijafanya mazoezi, yule timu ambayo mwenyeji ni faini 500,000 mpaka milioni 1. Kanuni ipo. Hii ni jambo la kikanuni. Na kama timu haijaingia uwanjani, jambo la kanuni nasema hivi, timu maana yake inapewa mshindi pointi 3 na magoli 3. Hiyo timu, jambo la pili, inashushwa daraja. Hao unanyang'anya point 15. Hiyo ishatokea JKT Queens pamoja na Simba. Au mshasahau? Mwaka juzi pale JKT Queens na Simba atakiwa wacheze, JKT Queens wakwenda. Wakanyang'anya point 15. Hamshasahau nyewe watu. Katika jambo la kikanuni lazima tusimamie kanuni. Msitake kutafuta kichaka. Hao walijua wanakufa. Na hao walijua kwa sababu wana sababu. Sasa nimekwambia ametoa Azim Dewji, ametoka kwenye vyombo vya habari amezungumza. Amesema refari akiwa Lajiga hasi ninafungwa. Msemaji wao amezungumza na vyombo vya habari akasema mmuuliza nini? Akasema mechi ya tarehe 8. Akasema hivi, mechi ya tarehe 8 sisi tunasusia tuingize timu. Klipu zipo. Yaani wewe msitafute excuse kwenye kanuni wamevunja. Kanuni inasemaje? Kanuni inasema kama timu haijafanya mazoezi, yule timu ambayo mwenyeji ni faini 500,000 mpaka milioni 1. Kanuni ipo. Hii ni jambo la kikanuni. Na kama timu haijaingia uwanjani, jambo la kanuni nasema hivi, timu maana yake inapewa mshindi pointi 3 na magoli 3. Hiyo timu, jambo la pili, inashushwa daraja. Hao unanyang'anya point 15. Hiyo ishatokea JKT Queens pamoja na Simba. Au mshasahau? Mwaka juzi pale JKT Queens na Simba atakiwa wacheze, JKT Queens wakwenda. Wakanyang'anya point 15. Hamshasahau nyewe watu. Katika jambo la kikanuni lazima tusimamie kanuni. Msitake kutafuta kichaka. Hao walijua wanakufa. Na hao walijua kwa sababu wana sababu. Sasa nimekwambia ametoa Azim Dewji, ametoka kwenye vyombo vya habari amezungumza. Amesema refari akiwa Lajiga hasi ninafungwa. Msemaji wao amezungumza na vyombo vya habari akasema mmuuliza nini? Akasema mechi ya tarehe 8. Akasema hivi, mechi ya tarehe 8 sisi tunasusia tuingize timu. Klipu zipo.
Yaani wewe msitafute excuse kwenye kanuni, wamevunja kanuni. Inasemaje? Kanuni inasema kama timu haijafanya mazoezi, yule timu ambayo mwenyeji ni faini 500,000 mpaka milioni 1. Kanuni ipo. Hii ni jambo la kikanuni, na kama timu haijaingia uwanjani, jambo la kanuni nasema hivi, timu maana yake inapewa mshindi pointi 3 na magoli 3. Hiyo timu, jambo la pili, inashushwa daraja au inanyang'anya pointi 15. Hiyo ishatokea JKT Queens pamoja na Simba. Au mshasahau? Mwaka juzi pale JKT Queens na Simba atakiwa wacheze, JKT Queens hakwenda, wakanyang'anya pointi 15. Amshasahau nyewe watu. Katika jambo la kikanuni lazima tusimamie kanuni. Msitake kutafuta kichaka. Hao walijua wanakufa, na hao walijua kwa sababu wana sababu. Sasa nimekwambia ametoa Azim Dewji, ametoka kwenye vyombo.